Ndugu zangu Watanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo mnapotazama hii kanda kutoka mataifa mbalimbali, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia afisini kama rais hivi majuzi katika taifa la Tanzania, sasa ameweza kutangaza kuuza taifa la Tanzania. Kuna wale ambao wanajiuliza ni kivipi taifa linaweza kuuzwa na hii inamaanisha nini? Hayo ndio naenda kukuchanganulia kwa undani na kukuonyesha picha halisi. Kulingana na chapisho ambalo nimeliweka hewani, linasema ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atangaza kuuza akiba ya dhahabu za taifa kwa bilioni dola 1.3. Sasa wale ambao walikuwa wanauliza ni kivipi taifa linaweza kuuzwa, dhahabu ya taifa lolote lile ni akiba. Hii inamaanisha kinga ya taifa husika, linamaanisha ni taifa sasa ambalo Samia Suluhu Hassan ametangaza kuenda kuliuza kwa sababu anaenda kuuza akiba ya Tanzania ambayo ni kinga kwa taifa hilo, na hii inamaanisha huenda hata uchumi kuporomoka hata zaidi. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwasha kengele kiko hapo kando. Karibu nikufahamishe kwa kina. Sasa Samia Suluhu Hassan baada ya kutangaza kuuza akiba ya dhahabu ambayo sasa ni kinga katika taifa la Tanzania, inamaanisha ya kwamba nchi imefilisika. Na haya yote yanakuja baada ya mataifa mengine kuondoa kutuma misaada yao katika taifa la Tanzania. Mataifa hayo miongoni mwao ni Marekani, kwa sababu ilisusia kutuma hela za kushughulikia mambo ya afya nchini Tanzania. Tukashuhudia taifa lingine la Uswidi, ukipenda Sweden, nalo liliweza kujiondoa. Canada liliweza kujiondoa, na hata bunge lile la Ulaya liliweza kusema haiwezekani misaada kutumwa katika taifa la Tanzania kwa sababu hawawezi kufadhili udhalimu ambao unaendeshwa katika taifa la Tanzania baada ya maafa kushuhudiwa na watu kujeruhiwa kufuatia maandamano na uchaguzi uliopita wa 29 Oktoba mwaka jana. Sasa hii inamaanisha hamna hela za kutosha, jambo ambalo limesababisha taifa hilo kupitia kiongozi wao ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan kuamua kuuza dhahabu za taifa kwa bilioni 1.3. Na haya yote huenda yatachangia hata wawekezaji kuogopa kuweka uwekezaji wao kwa sababu taifa halina kinga, kwa sababu kinga hii inaenda kuuzwa. Ambaye anaitwa mwanasiasa kutoka mrengo wa upinzani nchini Tanzania, Godbless Lema, amesema huenda Tanzania itakuwa kama Zimbabwe na watu watakuja kukumbuka maneno ambayo ameyatoa. Ni kipi hiki ambacho amesema? Naomba kusoma chapisho lake. Godbless Lema kutoka mrengo wa upinzani, ni kipi ambacho amezungumzia swala hili? Tusome pamoja ili tusikize ni kipi naye amesema. Dhahabu ya taifa si pesa iliyoko mezani. Huyo ni Godbless Lema. Dhahabu, yaani kinga ya taifa, sio pesa inaonekana ikiwa mezani ila tu, bali ni kinga ya taifa. Amesema ni kinga ya taifa, inadumisha dhamani ya sarafu. Wakati mnasikia mambo ya exchange rate, wakati unasikia ya kwamba shilingi moja ya taifa la Tanzania linauzwa katika soko haswa kwa kubadilishana hela katika mataifa mengine, unaona sometimes inashuka, sometimes inapanda. Sasa sikiza, Godbless Lema anaendelea kuandika kwa kusema ya kwamba inakabiliana na mfumuko wa bei na inavutia uwekezaji.
Kuiondoa kutoka hazina au kuuza zote mara moja ni kujipiga makofi, kumaanisha ni hatari kubwa, ni hatari isiyo na kifani. Hatari hii si ya nadharia tu, bali ni kielelezo cha kupoteza hifadhi ya taifa. Kushuka kwa imani ya wawekezaji. Sikiza sasa, huenda hata wawekezaji wajiondoe Tanzania kwa sababu uchumi utaporomoka na kuathirika kwa uchumi kwa muda mrefu. Dhahabu ni kinga, si suluhisho la haraka. Kulinda hazina hii ni kulinda uchumi wa taifa na mustakabali wake. Tukipuuza hili, hatari ya kuanguka kwa uchumi ni kubwa na madhara yake yatadumu vizazi. Yaani ni kumaanisha ni jambo ambalo litaenda kwa muda mrefu zaidi. Mtakumbuka huu ujumbe, tunaelekea kuwa kama Zimbabwe, ameandika Mheshimiwa Godbless Lema. Sasa uamuzi ambao serikali ya Tanzania imechukua ni uamuzi ambao kulingana na serikali ya Samia wanasema ya kwamba wanataka kupata hela ili kufadhili na kukamilisha miradi ya maendeleo haswa katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Ndio watapata hela za kukamilisha miradi hiyo, lakini huenda wakati wanauza kinga hii ya taifa kuna changamoto za kiuchumi kuporomoka na changamoto za hapa na pale katika taifa la Tanzania. Kumaanisha hela hazipo za kutosha ambazo zinaweza kufadhili miradi ya maendeleo haswa katika taifa la Tanzania. Na Samia Suluhu Hassan na serikali yake wameamua kuchukua hatua ya kuuza dhahabu za taifa ambazo ni kinga katika taifa la Tanzania. Sisi tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea, na haya yote yanakuja baada ya uchafuzi kuonekana katika taifa la Tanzania kwa sababu ya uchaguzi uliopita wa 29 Oktoba mwaka jana. Na kufikia sasa serikali ya Samia Suluhu Hassan ina mikopo mingi ya kulipa mataifa mengine ambayo sasa hivi hayajashughulikiwa kikamilifu, na sasa kinga ya taifa inaenda kuuzwa. What do you think? Je, unaunga mkono uamuzi wa serikali ya Samia kuuza akiba ya dhahabu za taifa kwa bilioni 1.3 ama unapinga? Kwa nini unaunga mkono ama kwa nini unapinga? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.